Samahani kwa hilo mtazamaji. Hata hivyo, awali Rais Uhuru Kenyatta pamoja na mwenzake wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan walikutana na viongozi wa biashara wa Kenya na Tanzania hapa jijini Nairobi. Kwenye mkutano huo, baadhi ya masharti yametangazwa kulegezwa ili kuboresha uendeshaji biashara kati ya mataifa haya mawili. Rais Kenyatta amesema Watanzania wana uhuru wa kuendesha biashara hapa nchini Kenya bila vibali na stakabadhi zingine za uhamiaji punde tu baraza la mawaziri la humu nchini litakapoidhinisha hilo.
Tukifanya pamoja tunaweza kuinua uchumi wa Tanzania na uchumi wa Kenya. Naamini Mheshimiwa Rais kwa dhati ya kwamba tukiingia kwa kazi hii kwa njia ya kushirikiana, ushindi utakuwa wa wananchi wa nchi zetu mbili. Vile tulikuwa tunasema hapo awali, Kenya na Tanzania na wananchi wetu wakijiona kama mandugu ambao wanashirikiana badala ya kushindana, sisi wote tutashinda.
It is my sincere hope that this forum is a good start and will ease some of the concerns. Tanzania is ready to receive business community from Kenya. Our doors are open for consultation, kama Mheshimiwa Rais alisema, and our hands are open, ready to hug you and cooperate. My government is more than ready to serve as a bridge for paving the way for a cooperation between our two business communities from our two countries. Having said all this, I look forward seeing an implementation of the agreed affirmative actions which arise from this forum. And you said it right that you are ready to go now, and I say go. Go and complement your efforts and not going to unnecessarily compete and complicate things. So go, cooperate, and do the business. Mna bahati kwamba nchi zetu mbili, upande mmoja kuna uhuru wa kufanya biashara na upande mwingine kuna suluhu ya kuondosha vikwazo vya biashara. Kwa hiyo sasa mshindwe nyinyi. Asanteni sana.